Jana hadi Ramadhani ya mwaka huu. Ramadhani imeingia, imetukuta tukiwa hai na tukiwa salama, tukiwa salama kiafya na kwa namna zingine zote za maisha. Tunayo matatizo ya hapa na pale, kila mmoja kwa upande wake, lakini ukiwaona wenye matatizo utajua kwamba huna matatizo. Kwa hiyo kwanza kabisa tunapaswa kusema alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillah. Tumo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya ambayo ni maarufu, ni mashuhuri na inasikika mara nyingi katika mwezi wa Ramadhani katika mimbari na majukwaa mbalimbali ya Kiislamu, kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, ya ayuhan nas ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mlioamini, mmefaradhiwa swaumu, mmelazimishwa kufunga swaumu, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyofaradhishwa swaumu hiyo kwa wale waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Mimi napenda katika hutuba zetu za mwezi huu wa Ramadhani ndani ya mimbari hii tuiangalie nafasi ya Qur'ani kwa muumini, au tumwangalie muumini ndani ya Qur'ani ni nani, kwa kadiri Mwenyezi Mungu atakavyo tujalia. Tutakwenda na mada hiyo mpaka mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa matarajio kwamba itakapomalizika Ramadhani kila mmoja wetu awe amefahamu, ameamini, ameyakinisha nini nafasi ya Qur'ani kwake na yeye ni nani ndani ya Qur'ani. Kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe alipotukaribisha ndani ya saumu ya Ramadhani, alipotuita akasema, ya ayyuhallazina amanu, enyi wapenzi wangu, enyi marafiki zangu, enyi watumwa wangu mlionikubali, na kupeni zawadi. Kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala allazina min qablikum la'allakum tattaqun, mmefarazishiwa kufunga kama walivyofarazishiwa wale waliokuwa kabla yenu ili mpate zawadi. Sote, hata wale ambao hatukusoma sana dini ya Uislamu na hata wasiokuwa Waislamu, neno ucha Mungu wanalithamini, hata kama itikadi zao si sahihi, lakini neno ucha Mungu lina thamani kwa kila mwanadamu, hata wasiokuwa na dini ya haki. Utasikia tunataka tumchague kiongozi lakini awe mcha Mungu. Ukiwaangalia wanaosema hivyo hawako katika sirati mustaqim, hawako ala huda wala ala sirati mustaqim. Lakini neno ucha Mungu ni neno lenye thamani, kwa sababu ndio neno linalotambulika na wanadamu wa dunia yote kwamba ndio kinga ya kumkinga mtu asiwafanyie shari wenzake, na mtu huamini kabisa kwamba akizungukwa na wacha Mungu amezungukwa na amani. Lakini sisi Waislamu tunalijua neno hilo kwa upana zaidi.
Hatulijui kwa maana ya kwamba ni neno lenye kuashiria kinga ya matatizo yetu katika dunia yetu tu, bali tunajua kwamba Mwenyezi Mungu amesema inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba wa kawaiba atraba wa ka'san dihaqa la yasma'una fiha laghwan wala kidhaba jazaan min rabbika ataan hisaba. Sisi neno takwa tunalijalia au tunalifahamu kwamba ni chombo cha kumuweka salama mwanadamu katika maisha ya dunia na maisha ya kaburini na maisha ya akhera. Duniani kuna mali, duniani kuna watoto, duniani kuna marafiki, duniani kuna mashamba na kadhalika. Hivi vyote vinapendwa na watu, lakini wapo watu ambao hivi vitu hawana na wanaishi na wana furaha tu. Hakujaliwa kupata watoto, lakini mwisho anazoea, anaishi na wenye watoto, anacheka kama wao, anafurahi kama wao. Lakini hakuna mtu anayeishi kwa raha mahala penye vita, mahala penye mauaji, mahala penye ubakaji, mahala penye ujambazi, mahala penye dhuluma. Tajiri, maskini, mlemavu, mzima, mwenye mke, asiye na mke, mwenye watoto, asiye na watoto, wote hawa hawawezi kupata raha mahala ambapo mtu haamini usalama wake kutoka kwa mwenzake. Ndiyo maana neno uchamungu likawa na thamani kwa wanadamu wote. Kwa hiyo hata kama pasingekuwa na maisha baada ya kufa, neno uchamungu lingekuwa ni jambo linalotafutwa na watu wa mataifa yote walipate ili waishi salama katika nchi yao. Narudia tena, hata kama maisha haya ya dunia yangekuwa ndiyo mwisho, baada ya maisha haya ukishazikwa, watu wakishakufa, wakizikwa makaburini, wakioza, habari imekwisha, hakuna maisha ya baada ya dunia hii. Hata kama ingekuwa hivyo, bado neno takwa lingekuwa ni jambo la kutafutwa sana. Neno uchamungu. Kila mmoja angependa jirani yake awe mcha Mungu ili binti zake wasalimike. Kila mmoja angependa waliyepakana naye mashamba awe mcha Mungu ili mipaka ibaki ile ile, asimmegee jaruba lake. Kila mwenye duka angetamani watu wote anaoishi nao wawe wacha Mungu ili wasimvunjie duka lake usiku. Mtawala pia angetamani na watawala wote wawe wacha Mungu ili wawe watii na watoe kodi, aendeshe serikali yake salama. Na raia pia wangetamani wa viongozi wao wawe wacha Mungu, waache kuwadhulumu ili awe na amani chini ya utawala wa mtawala wake. Kwa hiyo hata kama maisha haya ya dunia yangekuwa ndio maisha ya mwanzo na ya mwisho, bado neno uchamungu lingeendelea kutafutwa na mataifa yote, kwa sababu linapokosekana ndio amani hukosekana, hata kama kuna jela, hata kama kuna virungu, hata kama kuna majeshi. Maadamu uchamungu ukiwa haupo, amani hakuna. Na kama amani hakuna, faida ya utajiri hakuna. Kama amani hakuna, faida ya watoto hakuna. Kama amani hakuna, faida ya kuwa na wake wazuri hakuna. Kama amani hakuna, faida ya kuolewa hakuna. Kama amani hakuna, faida ya utawala hakuna. Kama amani hakuna, faida ya kuwa na mtawala mzuri hakuna. Na amani haipatikani bila watu kumuogopa aliyewaumba. Ya ayyuhallazina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaikumus siyam, mmefaraziwa dawa, mmepewa dawa ambayo itaondosha maradhi yanayosababisha kuvurugika kwa amani. Maradhi hayo ni swaumu, kama walivyopewa zawadi hiyo waliokuwa kabla yenu, ili mpate huo uchamungu utakao kujengeeni amani na utulivu na maisha ya mazuri katika dunia na akhera. Hii ndio maana ya swaumu. Ikifahamika maana ya swaumu, kila mwanadamu atafunga hata kama sio Muislamu. Ikifahamika maana ya swaumu, kila mtawala katika dunia hii atawaomba au atawaamrisha raia wake wafunge, ili nafsi zao zirudi katika mstari wa ubinadamu na utu, ili taifa liendelee kuwa na amani, ili taifa liwe na watu wenye afya, ili taifa liwe na watu wenye tabia ya kugawana kidogo walichonacho kuwapa wenzao.
kutokana na falsafa wanaojifunza ndani ya swaumu. Sasa ndani ya saumu, ndani ya mwezi huu tuliopewa sisi ummati Muhammadin Waislamu, zawadi hii ya dawa. Saumu ni dawa ya maradhi ya miili yetu na nyoyo zetu, na lengo ni kupata baadaye amani ya duniani na akhera, takwa. Ndani ya mwezi huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema shahru Ramadhana, si kwamba ukurupuke tu kuseme mimi basi nitafunga mwezi ujao, nyinyi fungeni, mimi kidogo mambo hayajanikalia vizuri. Hapana, hizo saumu zingine za suna zina wakati wake, na hata huo wakati wake wenyewe umepangwa na Mtume Muhammadin. Huwezi kukurupuka kusema mimi katika mwezi Dhulqada ndipo nitafunga Shaabani na katika mwezi Muharramu ndio nitafunga Rajabu. Kila kitu kina mahala pake, na huu mwezi wa Ramadhani aliyeuwekea mahala pake ni huyo mwenye kuleta zawadi hiyo. Shahru Ramadhana ni mwezi wa Ramadhani. Pametokea nini ndani ya mwezi huu wa Ramadhani? Jambo kubwa linalotuhusu sisi. Shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquranu, huo mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao ilitelemka ndani ya mwezi huo Qurani. Simama kwanza hapo. Ninasema simama hapo, nina maana anaweza kaja Myahudi akasilimu, akausoma Uislamu, akapanga mipango ya kuwakufurisha Waislamu akiwa na sura ya Kiislamu na kwa kutumia kalamu ya Kiislamu na maandishi ya Kiislamu, akaja akawatengenezea itikadi ya kwamba Qur'ani ni mbili, bila wao kujua kwamba wanajaalia Qur'ani kuwa mbili. Ndio maana Mwenyezi Mungu anatangaza hapa ndani ya Qur'ani tukufu kwamba shahru Ramadhana, mwezi huu wa Ramadhani, alladhi, ndio mwezi ambao unzila fihi alquranu, ambao Qur'ani imeteremka ndani ya mwezi huu. Iliteremka jumlatan wahida, yote kama ilivyo sura 114 katika Baitul Izza, uwingu wa kwanza ikawekwa hapo, kisha ndipo Jibrilu akawa kwa maelekezo ya Mwenyezi Mungu anateremsha aya baada ya aya, sura baada ya sura kwa muda wa miaka 23 kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini kuteremka jumla imeteremka ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwanza weka itikadi hiyo, kwa sababu ukiamini kinyume cha hivyo umekufuru. Ukiamini kwamba hapana, Qur'ani haikuteremka mwezi wa Ramadhani, imeteremshwa Shaabani mfano mathalan, au Rajabu. Pengine umeona kitabu au kuna shekha amekwambia hivyo na wewe ni wakufatafata tu, kumbe unajengewa itikadi ya kwamba Qur'ani ima ni mbili au Qur'ani inapingana. Hapa iseme, hapa Mungu aseme Qur'ani imeteremka mwezi wa Ramadhani, hapa aseme hapana, imeteremka katika mfungo Rajabu au Shaabani. Shahru Ramadhana ni mwezi huu wa Ramadhani tuliopewa zawadi ya swaumu, ndio mwezi ambao unzila fihi alqur'anu, Qur'ani ambayo hudan linnasi wa bayinatin minal huda wal furqan. Kabla hatujaenda kwenye huda linnasi, kabla hatujakwenda wa bayinatu minal huda, maana ndio tunataka kukuweka sawa ewe unayetusikiliza kwamba nini nafasi ya Qur'ani kwako wewe. Qur'ani ni nini kwa Muislamu, kwa muumini? Ndipo utajijua wewe au muumini ni nani katika Qur'ani. Bado tuko pale shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran. Nimesema anaweza kaja Myahudi akakutengenezea siku moja katika masiku, katika baadhi ya miezi, ukasherehekea au ukapangiwa na dua za kusoma kwamba leo ndio siku ambayo ni qasamu riziki, ndio siku ya kugawiwa riziki.
Na aya zitakazowekwa kama adresi ya jambo hilo zitakuwa aya zilizomo katika surati Dukhani zinazosema inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna mursalin fiha yufraqu kullu amrin hakim amran min rabbika inna kunna. Sasa nimesinzia. Mwanzo wa surati Dukhani, Mwenyezi Mungu baada ya kusema Hamim wal kitabil mubin wal kitabil hakim, ninaapa kwa kitabu hiki, ni Qur'ani hii, sio kingine, kinachobainisha kila linalohitajika ndani ya dini au ndani ya maisha ya mwanadamu kwa ujumla wake. Inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani hii katika usiku uliobarikiwa. Ndani ya usiku huo, fiha yufraqu kullu amrin hakim, linachambuliwa, linakokotolewa, linapangwa, linatangazwa kila jambo lililopangwa kwa hekima za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya hizi ni marudio ya taarifa iliyomo katika inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadr khairun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, sio fihima, fiha biidhni rabbihim min kulli amri salamun hiya hatta matla'il fajr. Inna anzalnahu fi lailatul qadr, hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani hii moja, sio anzalnahuma, sio kwamba tumeziteremsha Qur'ani mbili, moja ya mwezi Rajabu, Shabani nyingine na Ramadhani nyingine. Fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr, na kitu gani kitakujulisha nini hiyo lailatul qadr? Ni upi huo usiku wenye heshima? Ni upi huo usiku huu mmoja wenye heshima? Lailatul qadr, huo usiku mmoja wenye heshima, khairun min alfi shahr, ni bora usiku huo kuliko miezi 1000. Tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, huteremka kwa wingi sana malaika na Jibril akiwemo, fiha, ndani ya usiku huo mmoja, ndani ya mwezi mmoja, kwa mwaka mara moja. Biizni rabbihim min kulli amri, min kulli amri, kwa amri ya Mola wao, na wanakuja na kila amri. Israfil bwana wa parapanda anakuja na faili lake lina taarifa zote za matukio ya misiba yatakayotokea muda wa mwaka mzima, ajali zote za pikipiki, za magari, za nini, za meli, vifo, mauaji, vita, mafuriko, mapigo ya radi, faili lote nawekwa, na kila kimoja kitawekwa nafasi yake. Huyu atapamiwa na gari hapa, huyu atakwa hapa, huyu atapigwa hapa, huyu atanyongwa hapa, hii radi itapiga hapa tarehe fulani, mwezi fulani, saa fulani. Mikail anakuja na taarifa zote za riziki, kupasi mitihani, kupata kazi, kupata vyeo, mambo yote ya kupata. Mikail bwana wa vibaba, bwana wa vipimo, anahusika na masuala ya riziki. Jibrilu naye masuala ya taaluma. Biizni rabbihim min kulli amr, inakwenda na sambamba na ile iliyomo katika surati Dukhanu, fiha yufraku kullu amrin hakim, ndani ya usiku huo pangwa kila jambo lenye kwa hekima za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni usiku mmoja na ndani ya mwezi mmoja wa Ramadhani. Kama unaweka siku za kumwomba Mwenyezi Mungu ziweke tu, usibadilishe aya za Mwenyezi Mungu kuwachanganya Waislamu. Lakini hiyo ndio kazi walioifanya Mayahudi baada hasa ya kuondoka Sayyidina Abubakari duniani na Sayyidina Umar duniani, akatawala Sayyidina Uthmani. Mayahudi wakamuona kiongozi wa dola, kiongozi wa ulimwengu mzima ni Uthmani, mpole, mwenye haya, mkimya. Wakaingia kwa wingi kwa kujifanya wamesilimu, wakausoma Uislamu. Na wale Mayahudi ni watu ambao Mungu anasema walaqad ikhtarnahum ala ilmin ala alalamin, kwa hakika wana wa Israeli tuliwapendelea kwa kuwapa akili nyingi kuliko watu wote. Kwa hiyo walipoingia wakatengeneza hadithi nyingi, Unaambiwa Baghdad ilikuwa ni kiwanda cha hadithi. Zaidi ya milioni 4 hadithi zimetengenezwa zinazonasibishwa kwa Mtume na zimetengenezwa na marawi wa kiswahaba, an fulani an fulani kadha, za kuwafanya Waislamu wadeke kwa amali ndogo, wajione wataenda peponi, za kuwatisha Waislamu wakate tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu, ili mradi waliingiza. Ndiyo maana baadaye wakapatikana wanazuoni kina Bukhari, kina Muslim, kina wa kuchambua hadithi na kuziangalia na kuweka kanuni ya kuitambua hadithi sahihi ni ipi, ili watu wasighurike. Hata hivyo usalama haupo sana kwenye hadithi, na ndio chanzo cha ikhtilafu na madhehebu na mifaraka yote hii. Sasa kini wengine kama mimi nikiona kitabu tu kimeandikwa qala Rasulullah na kimetoka kwa shekhe naye mkubali, basi natahadharisha kwamba atakayeamini kwamba Qur'ani ni mbili amekufuru. Kama takuwa nimekosea, naomba mwanazuoni atakayeona kwamba kuamini kwamba kuna Qur'ani mbili sio kufuru aje nisaidie. Atakayeamini kwamba Qur'ani haikuteremka usiku mmoja jumla, bali ipo imeteremka, ipo iliyo, maana vyote vile lazima utakuwa umeshazijalia kuwa mbili, au utakuwa umejalia kwamba hii Qur'ani iliyoteremka usiku wa Lailatul Qadr ni nusu, na nusu ya pili ikateremka fi lailatin mubaraka. Allah tuepushe na itikadi hizo. Shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran. Usisome tu aya ukapita ukifikiri nasoma nipate thawabu, na hayo tutayaeleza katika mfuatano wa hotuba zetu, nini lengo la kusoma Qurani. Lakini mpaka tupate kwanza Qurani ni nini kwetu. Kama tutakuta kwamba Qurani ni dawa, Qurani ni baraka, Qurani ni kitengo cha kupatia thawabu, Qurani ni mwongozo, Qurani ni nuru, Qurani ni njia. Tukivipata hivi tutakuwa sasa tunaangalia njia hiyo ikoje, inafuatwa vipi, halafu tunajiangalia niko kwenye hiyo njia. Qurani ni nuru, nuru hiyo ikoje, inaangaza vipi, halafu najiangalia mimi nimeishi kwenye nuru au niko kwenye giza. Basi ndio lengo langu la kusema tunamuomba Mwenyezi Mungu ndani ya hutuba za mwezi huu wa Ramadhani tuangalie Qurani ni nini kwa muumini na muumini ni nani ndani ya Qurani. Kwa hiyo leo kwanza tumeshika hapa kwamba Qur'ani imeteremka jumlatan wahida, mara moja yote yote hii, fi lailatul qadri, fi lailatin mubaraka, katika siku ya Lailatul Qadri, usiku wenye heshima, na katika usiku wenye baraka uliotajwa katika surati Dukhan, ni usiku huo mmoja ambao fiha yufraqu kullu amrin hakim amran min rabbika. Kwa hiyo tusipite tu shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda wal furqan faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'idatun faman shahida minkum shahra. Kabla ya hiko tayari tumeshashuhudia, alhamdulillah, tupo kama nilivyosema, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Ramadhani imetukuta tupo. Kwa hiyo faman shahida minkum shahra imetimia, faliyasumhu, ndio hivi tunafunga. Lakini msingi wa kufunga, msingi wa kuteremshwa Qur'ani ndani ya mwezi huu, na ndani ya mwezi huu tukapewa zawadi ya swaumu. Qur'ani ni nini kwetu? Ni wimbo. Wapatikane vijana wenye sauti nzuri wa Kiarabu, wa Kihindi, wa Kiafrika, wasome tajwidi, tufurahi, la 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 la, zidi zidi zidi, tuburudike huku tunakula tende. Hapana, kuna lengo. Sasa lengo linazungumzwa mara kwa mara na wahadhiri wazuri kuliko mimi, lakini mimi ninachotaka kwamba mimi na nyinyi ndani ya Ramadhani hii, kila tunapolizungumza lengo moja katika malengo ya Qur'ani, kila mmoja aiinamie nafsi yake, aiangalie iko juu ya lengo hilo. Shahru Ramadhana alladhi, tukihitimisha kipengele hiki, Allah anasema shahru Ramadhana, huo mwezi mlioambiwa kufunga ambao ni ayyama maadudati, ni visiku vichache tu vya kuhesabika. Leo hii tuna siku wengine tatu, wengine mbili, vinakwenda mbio, mara moja tutajikuta Ramadhani imeisha. Basi ni mwezi ambao unzila fihi alquran, ndio mwezi pekee ambao imeteremshwa Qurani. Tukienda kwenye pointi ya pili, Qurani hiyo ni nini? Hasa hapo uanze kuandika moyoni mwako, huda linnasi, Ni mwongozo kwa ajili ya watu. Ukirudi ndani ya sura ya pili aya ya pili, Surati al-Baqara, Allah anasema dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, kile ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake, ni mwongozo kwa wacha Mungu au ni mwongozo kwa wanaotaka kupata ucha Mungu. Hapa Mwenyezi Mungu anasema hudan linnas, ni mwongozo kwa watu wote. Ni aya zipi ndani ya Qur'ani ambazo zinawaongoza watu wote, na ni aya zipi ndani ya Qur'ani ambazo zitawahusu wale tu ambao ni wacha Mungu na wale wanaotaka kuingia katika ucha Mungu? Ni lazima uulize wanazuoni, lazima uende na tafasiri ya Qur'ani uzame ili ujue. Manake si mwongozo wa watu wote wote yote kama ilivyo, na si mwongozo wa Waislamu tu na waumini tu. Ndio maana watu wa dunia wameongozwa na Qur'ani, wasiokuwa Waislamu, na wamefaulu kwa hatua kubwa sana. Mnawasikiliza nafikiri mada zinazotolewa na kina Dr. Sule na wanasayansi mbalimbali wa Kiislamu kuonyesha namna gani kutumia Qur'ani watu wameunda ndege, so wameongozwa na Qur'ani. Waliotengeneza simu wameongozwa na Qur'ani, waliotengeneza radio wameongozwa na Qur'ani, waliotengeneza TV wameongozwa na Qur'ani, waliotengeneza magari wameongozwa na Qur'ani, waliotengeneza meli wameongozwa na Qur'ani. Kwa hiyo ni huda linnas, ni mwongozo wa watu wote. Wahandisi wameongozwa na Dhulqarnaini kutoka ndani ya Qur'ani. Matabibu wakubwa, madaktari wakubwa wameongozwa na Qur'ani. Hakuna wizara yoyote ambayo haiko chini ya aya au maelekezo ya aya ndani ya Qur'an. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema kumwambia Mtume Muhammad, qul, sema Muhammad, law kana al-bahru midadan likalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Sema ewe Muhammad, waambie, law kana al-bahru, lau kama bahari hii yote wewe igawe na kavyo igawa, sijui Indian Ocean, Pacific Ocean, Mediterranean na nini na nini, yote bahari moja tu hiyo ya maji chumvi na bahari nyingine ya maji baridi. Bahari ni mbili tu. Sasa hiyo ya maji chumvi ambayo ndio kubwa, Allah anasema lau kana al-bahru, lau hiyo bahari hiyo midada likalimati rabbi, ingekuwa ndio wino wa kuandika maneno ya Mola wangu, la nafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi, bahari ingekauka. Mnachovya mnaandika, mnachovya mnaandika, na waje na malaika wasaidie na majini na vitu gani, wote wawe makatibu waandike. Bahari ingekauka, ikabaki mawe, makokoto, machaza, visamaki vikafa na wanaoishi baharini wote wakafa. Kabla an tanfada kalimatu rabbi, kabla hajamalizika maneno ya Mola wangu. Walau jiina bimithlihi madada, hata kama tungeleta bahari nyingine na nyingine na nyingine na nyingine maradufu inayolingana na hiyo, ingeyayuka, maneno ya Allah hayajaisha. Si hii Qur'ani peke yake, kuna Taurati, kuna Zaburi, kuna Injili na kuna Ummul Kitabu. Lakini hata hii Qur'ani peke yake, hizi sura 114 tulizonazo peke yake, upana wake ni mkubwa mno. Sasa wewe angalia ndege moja aya, kwa mfano Mwenyezi Mungu aliposema ndani ya Qur'ani katika surati Al-Mulk, awalam yarau ila tayri fawqahum safatin wa yaqbidna ma yumsikuhun illa ar-rahmanu innahu bikulli shay'in basir. Kibali hicho. Awalam yarau ila tayr, watu hawaangalii ndege, ndege hawa wenye roho hawa, ila tayr, awalam yarau ila tayri fawqahum safatin wa yaqbidna, wanaoruka kwa kukunjua mbawa zao, na wanaoruka wamezikunja, na wengine wanakunjua na kukunja. Wayakbidna ma yumsikuhunna illa arrahmanu, hakuna anayewazuia wasianguke ila ni Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Halafu anatoa kibali anasema innahu bikulli shay'in basir. Kila mwisho wa aya una mazingatio kuhusu kilichotangulia kutajwa ndani ya aya hiyo.
Angetaka angesema innahu bikulli shay'in alim, innahu bikulli shay'in shahid, innahu bikulli shay'in wakil, lakini innahu bikulli shay'in basir, hakika yeye Mwenyezi Mungu aliyewazuia ndege wasiruke kwa vinyoa vichache tu, basi bikulli shay'in, kwa kila kitakachoundwa kwa lengo kikatengenezwa na khalifa mwanadamu wa Allah, mwanadamu khalifa wa Allah, kwa lengo la manufaa ya wanadamu, kwa kuruka na kusafiri, basi bikulli shay'in alim, Mwenyezi Mungu bikulli shay'in basir, anaiona hiyo ndege yako, ataizuia na itakufikisha Dar es Salaam salama. Sasa hiyo aya moja zimetoka ndege za aina ngapi? Ziko hata zisizokuwa na rubani. Watu wamekwenda mpaka mwezini, wamekanyaga, na walipotoka huko waliobahatika wakaja kusilimu baada ya kukuta adhana kule inatoka ya Allahu Akbar, na wakiangalia kwa chini hawaoni ila misikiti, hawaoni Pentagon wala ikulu ya nani, wanaona misikiti, ukiwemo msikiti wako mdogo mdogo, lakini madam ni msikiti unaonekana mpaka mwezini. Anatoka huko mtu anakuja anatembea Misri, anasikia adhana, nilirekodi mwezini, kumbe Uislamu dini ya haki, anasilimu. Ruhusa ya aya moja. Na bado kuna madege yanakaa angani huko mwaka mzima. Kwa hiyo Qur'ani ni nini? Ni huda linas, ni mwongozo kwa watu wote. Usimshangae aliyetengeneza ndege, usimshangae aliyetengeneza kompyuta, usimshangae aliyetengeneza kaza kaza kaza. Wameongozwa na kitabullah, Qur'ani iliyoteremka ndani ya mwezi huu ambao wewe umepewa zawadi ya kufunga. Sasa asichukue Myahudi Qur'ani akanufaika nayo, alafu akakutengenezea itikadi ya kwamba kuna Qur'ani ya mfungo Rajabu na kuna Qur'ani ya mfungo Shaabani na kuna Qur'ani ya mwezi Ramadhani. Ndio maana nikakifafanua kile kipengele kwamba Qur'ani imeteremka usiku mmoja jumlatan wahida, ikawekwa katika Baitul Izza, alafu ikawa inateremka kidogo kidogo, wa anzalnahu tanzila, wa anzalnahu tanzila, wa Qur'anan faraqnahu litaqra'ahu ala an-nas ala mukus waratalnahu. Qur'ani hii imeteremka kwa mpango huu, ni huda linasi. Sasa kwa leo tutaishia hapo, tutaondoka na swali. Tutaondoka na swali kwamba ikiwa Qur'ani imewaongoza walimwengu wasiokuwa na imani na Mungu, wakawa mabilionia, matrionia, wakawa na nguvu za kiuchumi na za kisiasa, wakautawala ulimwengu kupitia Qur'ani, wewe mwenye Qur'ani imekunufaisha nini? Na kwa nini haikukunufaisha? Kosa liko wapi? Hukulengwa wewe? Tafuta wapi umekosea. Au wewe unasubiri akhera tu, dunia sio yako? Umeshaiuliza Qur'ani ikakwambia hivyo unavyofikiri ndio sahihi? Maana lazima Muislamu ujue kwamba itikadi yako yoyote katika jambo lolote lazima iwe mategemezi yake au mategemezi yake ni kwenye Qur'ani. Usikubali Muislamu muumini katika maisha yako kupandikiziwa itikadi yoyote ile isiyokuwa na asili katika Qur'ani. Akikwambia mtu kwamba dunia ni jela ya Muislamu na ni pepo ya kafiri, kwa akakufasiria kwamba maana yake sasa wewe si mtu wa dunia, magari wachukue wengine, majumba wajenge wengine, maghorofa ni ya wengine, mabarabara mazuri wapite wengine, wewe sasa upite pembeni pembeni, mikono umeweka nyuma, umeinama na tasbihi. Akitokea mtu akakwambia kwamba huo ndio ucha Mungu, mwambie akupe dalili. Hapo ndo pa kuulizana dalili, sio tunaenda kuulizana dalili kwenye simu na WhatsApp. Maana miongoni mwa kazi walizozifanya Mayahudi walipopenya katika Uislamu ni kuwafanya Waislamu wabaki ni wanyonge wanyonge, wao wanasubiri akhera ili wamilikiwe, watawaliwe, na wakishatawaliwa hata hiyo dini yenyewe huna, hata hiyo ibada yenyewe huna. Utapangiwa uvaeje, utapangiwa mwanao asomeshweje, hutomlea kama ulivyofundishwa na mtume wako. Utapangiwa mkeo azalie wapi na azalishwe na nani. Qur'ani nayo kukataza mkeo asiangaliwe uchi wake na mwanamke yeyote asiyekuwa Muislamu, Haitofanya kazi. Atamvulia nguo kila mtu, eti dharura anazaa. Kwani umeshindwa wewe kumzalisha, umeshindwa wewe kuandaa mipango akazalishwa na mtu ambaye anastahili kumzalisha? Lakini ulishaambiwa wewe dunia sio yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoziona dalili za fikira hizo zinaanza kuja kwa maswahaba, wanaanza kuuelewa vibaya ucha Mungu. Mwingine anasema mimi siowi, kuoa kutanipotezea muda wa kumwabudu Allah. Mwingine anasema mimi nitafunga siku zote tusili mchana. Mwingine anasema mimi nitakuwa silali usiku, namtaka Allah, mimi na hamu sana ya pepo kubwa. Mtume akawaambia mimi ninamuogopa Mungu kuliko nyinyi, na ninajua zaidi mambo ya ucha Mungu kuliko nyinyi, na ninafunga siku zingine, na ninakula siku zingine, na ninaoa, na ninalala masaa mengine ya usiku, na ninaamka baadhi ya saa za usiku. Huu ndio mwendo wangu, atakayekwenda tofauti na hivi falaisa minni, hayumo pamoja na mimi. Wengine wakaamua kuvaa viraka, pesa wanayo hawanunui kushona, kununua nguo mpya bwana ni mambo ya kidunia, basi kilaka kingine hapa kingine hapa, ng'ombe mbuzi anao. Mwingine anaamua kutoa sadaka viishe, Mungu anajalia wanazao pacha pacha, wawili wawili, watatu watatu, anatoa viishe, vinazaliwa tu. Yaani watu wakafikiri kujiziki. Ndio hata hii swaumu usifikiri maana yake ni kujiziki, usilale mchana, usijimwage maji kichwani, usikoge, ukae unatematema mate, unyongeke nyongeke, eti mtu akiwa hoye nafikiri anapata thawabu nyingi. Thawabu nyingi, soma Qur'ani baba. Fanya tasbihi kwa wingi. Pita huko na huko, andaa futari nyingine, ufuturu nyingine ugawie jirani. Thawabu nyingi sio kunyongeka nyongeka, unaogopa kuoga mchana, unatema mate ovyo, unaogopa kumeza mate. Yaani mara nyingi sheitani akikuona wewe umemkwepa kwenye zinaa, umemkwepa kwenye maasi, anakuingia ndani ya ibada na kutengenezea itikadi juu ya ibada ambazo sizo wala sio lengo la Uislamu. Mwenyezi Mungu akawakemea, akawafundisha, akawarejesha waliodhani ucha Mungu ni kunyinyima kabisa kabisa. Akawaambia Mtume, qul man harrama zinata Allah, ndani ya surati Al-Araf, tafuta aya hiyo. Waambie Waislamu ucha Mungu sio kujinyima, ucha Mungu sio urofa, ucha Mungu sio unyonge, ucha Mungu sio umaskini, ucha Mungu sio kutembea mikono nyuma. Qul man harrama zinata Allah, waambie nani aliyeharamisha mapambo ya Allah? Nani ameharamisha starehe? Nani ameharamisha majumba mazuri? Nani ameharamisha magari? Nani? Hayo Mwenyezi Mungu ameyatoa kwa ajili ya waja wake katika maisha ya dunia. Qul hiya lillazina amanu fil hayati dunya. Muhammad, waambie wafuasi wako wasijinyime, wale vizuri, wavae vizuri, wawe na magari mazuri MBW, wawe na magari mazuri Benz, magari mazuri. Tena mimi namuomba Mwenyezi Mungu kila shekhe wa wilaya awe na shangingi, kila shekhe wa mtaa awe na nyumba ya ghorofa 10. Mufti wetu wa Tanzania awe na kiwanda cha kutengeneza juisi ya embe za kutoka Urambo, na awe na magari na majumba. Mwenyezi Mungu, wape wanazuoni wetu mali, lakini isiingie katika nafsi zao. Allah anasema qul hiya lillazina amanu, hivyo vitu vizuri, mavazi mazuri, wanawake wazuri ni wa waumini fil hayati dunia, tena khalisatan lahum yawm alqiyama, na ni vyao peke yao siku ya kiyama. Kwa sababu hapa Mwenyezi Mungu ni Ar-Rahman, Ar-Rahman kimwaga, anamwaga tu, mkorofi anapewa, mpole anapewa, mzuri anapewa, kafiri anapewa, kwa sababu dunia haina thamani. Na Mwenyezi Mungu ameshasema lau kanat dunya ta'dilu inda Allahi janaha ba'udah ma suqiya al-kafiru shurbata ma'a. Lau hii dunia ingekuwa inalingana thamani yake mbele ya Mwenyezi Mungu kama kaubawa ka mbu au nzi, mpinzani wa Mungu asingepata hata tone la maji ya kunywa. Lakini kwa sababu dunia haina thamani, basi watapewa wao na sisi, lakini na sisi vyetu vimo, alafu akhera ndio vyetu peke yetu. Rabbana atina fi dunya wa fil akhirati.
Kwa hiyo imani au Muislamu muumini, ndio narudi pale kwenye swali katika kumalizia hotuba yetu. Ikiwa watu ambao hawakulengwa na Mwenyezi Mungu kuteremshiwa Qur'ani hii, lakini wamegawiwa kwamba ni huda linasi, iwaongoze katika dunia yao, na dunia ile ilikuwa iwe yetu, kwamba ituongoze sisi katika dunia pamoja na watu wengine, na ituongoze katika akhera peke yetu. Sasa wale wameichukua Qur'ani, imewaongoza katika dunia, wamekuwa na nguvu za kiuchumi, wamekuwa na nguvu za kisiasa, wamekuwa na nguvu za kiutawala, wamekuwa na vishawishi na ushawishi mkubwa katika dunia. Mpaka unafikia Muislamu asiyeelewa imani yake, asiyeelewa Qur'ani yake, anasema kama walivyosema wale katika nchi ya Misri walipomuona Karuni anapita na pambo lake la kitajiri, wakasema ya laita lana ma utiya Karunu innahu ladhu hazzin adhim. Tena Waislamu wafuasi wa Musa, lakini wenye imani dhaifu, hawaijui Taurati vizuri, wapo tu wao, itikadi tu, hawataki kumsoma Mwenyezi Mungu kupitia Taurati yao. Walipomwona Karuni ametajirika, ni tajiri mkubwa na ni mpinzani wa Musa, wakasema ya laita lana ma utiya Karun. Ah, maskini. Angalia mabwana, la la la. Anapita Karuni siku hiyo alitaka kuwakoga waumini wa Musa. Soma katika tafasiri ya Safwat Tafasiri uone jinsi alivyovaa siku hiyo na alivyotoka siku hiyo. Basi alitoka katika, tuseme alikuwa ametoka katika vazi lake la kitajiri. Wakasema wale ambao wana mawenge mawenge ndani ya imani yao, ya laita lana mauti ya Karunu. Olewe, maskini, laiti na sisi tungelipewa kama hayo aliyopewa Karuni. Innahu ladhu hadhin adhim. Kwa kweli mwenzetu yeye ana bahati kubwa. Haraka tu, ilikuwa ni haraka tu, kwa sababu mwisho wake kwani ilikuwa nini? Walipoendelea kufanya subira kama Musa alivyowahusia na wanazuoni wao walivyowahusia, mwisho wake si walitawala Misri yote, mashariki al-ardhi wa magharibiha. Yaani wewe Muislamu ukikaa vizuri, dunia ni yako, itakuja itake isitake. Kwa hiyo usije ukaona la kama haiji basi tafuta kwa sababu gani, makosa utakuwa nayo wewe. Kwa hiyo kama watu ambao hawakulengwa na Qur'ani, lakini hawakulengwa na Qur'ani moja kwa moja, kwao ni huda linasi tu, wameitumia hicho kipengele, wamefaulu. Je, sisi ambao sisi ni watu pia katika wao, kama wao ni huda linasi na sisi tumo, na huda lilmutaqina na sisi tumo. Wao katika huda lilmutaqina hawamo. Sisi tuna nafasi mbili ndani ya Qur'ani, tunaishi maisha duni na ya unyonge na ya udhalili na ya kutokujiamini, na wale ambao wana nafasi moja ndani ya Qur'ani wamefaulu. Kwa nini? Tutajikagua ndani ya mwezi huu wa Ramadhani inshallah. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alqur'anu fastami'u.